Jumamosi ya tarehe 2 mwezi wa 9 2023, by the way, kilikuwa kina happen kipande fulani hivi cha MT Gasiri. Hapa naizungumzia Mtwara. Kulikuwa na tamasha la Wasafi Festival. Performance zilikuwa heavy sana. Kati ya wasanii ambao performance zao zilikuwa noma kabisa, Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao walifanya performance fulani vikali na ya kitofauti. Of course tumekuwa tukimshuhudia Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wanahitaji kuprove na kufanya vitu fulani vya tofauti toka enzi anafanya show za Fiesta and stuff like that. Sijajua kwa sababu amekuwa na hiyo exposure ya kutembea nchi tofauti tofauti duniani, na utakumbuka ameshapanda kwenye matamasha makubwa. Mtwara pale alifanya pia performance yake, lakini moja kati ya changamoto ambayo alikutana nayo ni sound na vitu kama hivyo, umenielewa vizuri. Lakini kwenye performance ya Diamond Platnumz pia performance yake ilikuwa nzuri by the way, lakini iliharibika kwa namna fulani kutokana na changamoto za umeme na hivi na vile. So Diamond akasema kwamba inarudiwa au vipi? So tumeshuhudia pia Jumapili imefanyika pia performance nyingine ambayo ni noma kabisa. Shout out kwa Diamond na timu yake. Sasa kwa mujibu wa cha wa Promax B Level Bar, Baba Levo anasema kwamba Lukuga Chibu Diamond Platnumz kama ambavyo anamuita amepata hasara ya milioni 93, au sio? Kwa sababu tu ya kuirudia ile show ambayo ameifanya pale Mtwara, umenielewa? So Baba Levo ameandika kwamba Lukuga kurudia show Mtwara akapata hasara ya milioni 93. Lengo lilikuwa kuwaridhisha mashabiki wa Mtwara na imetimia. Of course aliniambia siwezi kuondoka Mtwara mpaka nihakikishe wameridhika. Hii ni baada ya jana kutokea tatizo kwenye umeme, akasema lazima show irudiwe. Asanteni sana wana Mtwara. Of course yeye ameandika hivyo. Huyu anasema Lukuga ni mmoja tu, asishindanishwe. Okay, ametumia neno fulani hivi ambalo sio zuri kulitamka, so anachozungumza kwamba asishindanishwe na mtu yoyote, umeelewa vizuri. So huyu anasema du, zombies kutaji humu, unafahamu hiyo pia ni saimbo ya Diamond Platnumz. Huyu mwingine anasema shida lengo lenu ilikuwa ni kumuonesha Konde, hasara ni kwenu sio kwake, poleni. Bado Konde ndiyo East Africa, hata mrudie show mara 10. Umeelewa vizuri. Na moja kati ya kitu ambacho kilikiki by the way, Baba Levo pia tulimuuliza kupitia exclusive ambayo tulifanya naye kupitia VOT Media, na tukamuuliza ulizungumza kuhusiana na Harmonize kwenda Mtwara kwamba asije amumtaki. Baba Levo pia alizungumza kwamba tumejaza bila Harmonize. Kuna hii comment ambayo inasema kwamba hata mfanye performance mia man, lakini Konde Boy still there, au sio? Konde Boy atabaki pale au vipi, na ataimarisha East Africa. Comment yako ni nini? Tuambie. Story ni kwamba bwana Diamond Platnumz amekula hasara ya milioni 93 kwa sababu tu ya kuirudia show. Na anachokizungumza Baba Levo anasema kwamba amefanya hivyo kwa ajili ya mapenzi ya wanamtwara, au sio? Hizo ni ripoti kutokea pale Gasiri, naizungumzia Mtwara, Tanzania, maeneo fulani vya korosho mingi na vitu kama hivyo. Tuambie kwenye comment kwa kile ambacho kimezungumzwa na B Level Bar. Hapa ni VOTANT. Mimi naitwa Allen Sniper, but for now I'm out.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.